Jeshi la Polisi mkoani Ruvuma linawashikilia watu 13 kwa tuhuma za kumzika akiwa hai mzee mmoja Frolence Komba mwenye miaka 78 katika makaburi ya shamba la Mungu yaliyopo kijiji cha Mahanje, halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma, wakimhusisha mzee huyo kumuua mtoto wake Severine Komba mwenye miaka 34 kwa imani za kishirikina. Mwandishi wetu Emmanuel Msigwa kutoka Madaba mkoani Ruvuma ana taarifa zaidi.
Ni kazi ya kufukua kaburi alipozikwa akiwa hai mzee Frolence Komba mwenye umri wa miaka 78 likiendelea katika makaburi haya ya shamba la Mungu kijiji cha Mahanje halmashauri ya Madaba. Kaburi hilo alipozikwa mzee huyo ndilo pia lililokuwa limeandaliwa kwa ajili ya kumzika mwanaye Severine Komba ambaye alikutwa akiwa amefariki chumbani kwake.
Baadaye tukakaa na wanafamilia, nikawasihi tunafanyaje kupitia msiba, mna mashaka na mtu yote yule? Wakaniambia hakuna mashaka, marehemu yuko naumwa. Basi mkuu wa kituo akaambia kama hakuna mashaka basi mazishi yaendelee. Baadaye wanafamilia wakakubaliana leo saa 3 tufanye mazishi. Ilifika leo saa 3, kipindi nipo na kikao cha mheshimiwa mbunge takaoga miradi, nikapigwa simu kwamba kule makaburini hawajamzika yule marehemu, wamemzika baba yake mzazi akiwa hai.
Mkuu wa wilaya Songea mkoani Ruvuma Bwana Pololeti Kamando Mgema anasema wapo pia baadhi ya wanafamilia wakiwemo watoto wa mzee huyo kuhusika katika tukio hilo.
Baadhi ya wanafamilia wakaanza vurugu wakimtuhumu baba yao kwamba yeye ndio amemfanyia alichomfanyia. Ni imani za kishirikina. Lakini bahati mbaya sana leo viongozi wakiwa kwenye ziara ya mheshimiwa mbunge, wanafamilia waliachwa peke yao, walikuja kuchimba kaburi na kumchukua marehemu pamoja na baba akiwa hai. Walipofika hapa kwenye kaburi wakamuweka baba akiwa hai na kumfukia. Hili jambo ni jambo la kinyama sana. Huu unyama hauwezi kuvumiliwa. Hii tabia hatuwezi kuivumilia. Vijana wake ndio wameongoza mashambulizi ya kumpiga baba yao na kuja kumsimika ndani ya kaburi la marehemu mtoto wake na kumfukia.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma ACPP Limande anasema hadi sasa wanaoshikilia watu 13 kwa tuhuma za kuhusika katika tukio hilo na kwamba watahakikisha wote waliohusika wanakamatwa.
Hatutasita, hatutamwonea mtu huruma wala hatutamwonea mtu haya kwamba ni ndugu yake, kwamba ni nani yake, lakini so long ameshiriki kwenye tukio, sheria itafuata mkondo wake.
Tayari hili ni tatizo, halifai kabisa kwa jamii. Kwa jambo kama hili tunaweza tukamaliza wazee wetu kwa mambo ya imani tu.
Tayari jeshi la polisi mkoani Ruvuma limekabidhi mwili wa mzee huyo kwa wanafamilia kuendelea na taratibu zingine za kawaida za mazishi baada ya kufanyiwa uchunguzi na madaktari. Nikiripoti kutoka katika maeneo haya ya makaburi yaliyopo katika kijiji cha Mahanje halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma, ni mimi Emmanuel Msigwa, ITV.